Yes, mambo vipi? Najua kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana hasa katika mitandao ya kijamii, especially ile lebo kubwa ya muziki hapa nchini Tanzania WCB. Baada ya Rayvanny kutangaza kuondoka katika lebo hile, mambo yamekuwa ni mengi sana, mara milioni 800, mara milioni 50 amepanda kwenye jukwaa hivyo. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny kwamba leo ameposti katika Insta story yake na kuandika, "Hello my people, Rayvanny ni msanii independent. Check my new management for all bookings detail on my bio." Yani kwamba kuanzia leo Rayvanny ni msanii ambaye yuko huru na ana management nyingine, na kama unataka kufanya naye kazi pia unaweza ukaicheki management yake mpya ili muweze kufanya kazi. Pia vile vile Wakazi hakubaki nyuma. Wakazi aliposti kwenye ukurasa wa Twitter akasema kwamba mwacheni msanii aondoke, if he wants to leave. Hizo technicality na finance ni sawa, na finance ni kama kukomoana tu, sio sawa. Yes, I'm talking about Wasafi. Wakazi naye alitilia mkazo kwamba mwacheni Rayvanny aondoke katika hiyo lebo alafu akaendelea na maisha yake. Lakini pia vile vile dakika 15 zilizopita msanii Rayvanny ameposti anaelekea kwenye tuzo Marekani. Star wa muziki CO na lebo ya Next Level Music Rayvanny ametajwa kwenye tuzo za Big Apple Music Awards Official za nchini Marekani katika kipengele cha Best Tanzanian Act na ndiyo msanii pekee kutoka Afrika Mashariki kutangazwa mpaka sasa. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates kamili. Ulikuwa na mimi Lily Drizz. Chao.